Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Kwa haraka haraka basi niwatambulishe wageni ambao wamejiunga nasi, maanake awali tulikuwa nao Halake Bonaya ambao bado tunaye na Janet Alo na wanariadha wawili wamejiunga nasi ambao ni Frederick Lelishen Le Lemishen Lemishen.
Lemishen. Lemishen Ngoyon.
Ah, majina haya bwana si majina kidigo bwana. Na Jonah Kemboi ni marafiki ya Swaiba. Tuanze na Kemboi, wewe umeshiriki riadha kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka karibu 4, 5.
Minne. Umejiandaa vizuri, tarajia nini kutoka kwako katika mashindano haya yajayo ya kitamaduni ya kaunti ya Marsabit?
Tarajia mazuri, nimejiandaa ya kutosha.
Mbio kilomita ngapi? Mbio gani?
Kilomita 10, 21. Yeah.
Hivi Lemishen, pia umesema wajiandaa, mnakimbia mbio sawa ama wewe wakimbia mbio gani?
Na mi nakimbia mbio kilomita 10 mpaka 21 hadi kilomita 42.
Mnaniambia kwamba nyinyi mmetoka Eldoret, bonde la Ufa.
Yeah.
Kule ukiangalia hali ya anga na Marsabit hali ni tofauti kabisa. Mambo yatakuwaje?
Ndio kweli huko tuna train baridi na kulingana na huko Marsabit ni joto. So tukitrain mahali ya baridi tofauti iko. Unaweza shindwa na joto kule Marsabit ama mahali kuna joto mahali because tuna train katika mahali kuna baridi sana. So hata hivyo nashukuru maana tunajua tumejiandaa vizuri na nashukuru Mungu maana najua tutafanya vizuri kesho.
Janet, kama kaunti mbona mkaamua kuanzisha mashindano kama haya? Maanake najua ni sherehe za utamaduni na pia kutakuwa na mbio. Mbona mkaamua kuanzisha hafla kama hii?
Hafla kama hii ni muhimu sana kutafuta talanta ya sports.
Naam.
Na ukiangalia Ethiopia, tofauti yao kwa environment hamna tofauti sana na Marsabit. Na wako na performance nzuri sana duniani. Kina Bekele tunawaelewa.
Kenenisa Bekele.
Yeah, sasa ukiangalia Kenya kuna sehemu fulani hata ukitafuta brand ambassador umpati, sababu wajakuwa wakiperform, na si sababu hawana uwezo, ni sababu wajapata kuwa na exposure na skill pia wajafunzwa, wajue zile njia za kukimbia, kula vipi, na hiyo discipline ndio wakuwe wakimbiaji shupavu.
Naam. Hivi Janet, mimi nitaka kushiriki na nishinde mbio zile, nitatunukiwa pesa ngapi? Kutakuwa ni fedha ama ni ng'ombe ama ni mbuzi ama unajua tena zawadi zitakuwa ni zipi? Hawa washiriki wajue kwamba nikishamiri kule nitakuwa nasubiriwa na hiki.
Kuna fedha, mbio kwanza ziko mbio za kilomita 21, kuna kilomita 10 ya Moran, kilomita 10 ya wamama wale wa kijiji locals, kuna mbio 3 kilometers, hiyo ni watoto tunaita Desert Champions.
Naam.
Sa kwa jumla watatunukiwa kama karibu shilingi milioni 1 kwa jumla kwa katika hizo mbio zote.
Halake, tulikuwa tunazungumza hapo awali katika utangulizi kwamba kidogo maeneo kama yale ya Marsabit pengine Pokot, unajua ukanda huo ni maeneo ambayo hayajulikana sana katika riadha. Nyinyi pengine, maanake wewe ndio mwenyekiti wa riadha maeneo yale, ukizungumza na hawa wanariadha kutoka bonde la Ufa, mkibadilishana mawazo, wadau kule nyumbani wanasemaje?
Hasa kwanza kabisa unajua kama siku kama hii ya leo
Naam. Naam.
pengine tunazungumzia hasa mambo ya riadha kuhusu Marsabit ni muhimu sana katika historia, sababu tumebaki nyuma kwa miaka mingi.
Naam. Naam.
Pia tunashukuru washikadau,
Zima tu usijali. Unajua jamaa anataka kujua kama uko studio hapo, kwa hivyo wazazima simu yako, haina shida, zima usijali, eh?
hasa tunashukuru washikadau ambao wamefikiria kuangalia pia upande wa Marsabit, kwa sababu isipokuwa sisi hatukuwa na exposure, tulijua ya kwamba wakimbiaji hasa wale wamekuwa threat kwa Kenya wanatoka Ethiopia.
Naam. Naam. Lakini bro, sasa ikakuwaje kwamba eneo hilo halina wanariadha, ni kama halijaangaziwa sana, ilhali nyinyi ndio mko ofisi, nyinyi kama ofisi ni mikakati gani mnaweka kwa angalau talanta zinaonekana kutoka maeneo kama yale, ukanda ule mlisema Marsabit, Lodwar, Turkana, oh, ukanda huo. Maanake kila mwanariadha ukisikia oh, Chepsambodi, oh, Kips, mbona kusikuwe na Halake kutoka Marsabit?
Kweli. Sasa vile nilisema Tumebaki nyuma na ikawa ni changamoto. Kwa hivyo sasa ni kama sasa sisi tumechukua tu jukumu yetu ni kama kuchunga ng'ombe, kuchunga mbuzi, kukimbia na pengine kurusha vitu kama mkuki. Kwetu tunaona kama si kazi, kama si kama talanta. Kama saa hii ukienda kwetu nyumbani tuko na wazee Warani, Warendile, Wasamburu wanaishi Marsabit. Ukiona Warani vile wanarusha mkuki utashangaa. Lakini sasa hakuna mwenye amewasaidia kuwaelekeza kuweza kwenda kwa mashindano, hata wao wenyewe wajue kwamba wako na talanta. Kwa hivyo sasa kupitia hii miradi ya cultural festivals ambayo inafanyika sasa kila mwaka, ndio sasa tumefikiria tukileta hapa itakuwa sasa hii ni eye opener, watu watakuja kuona, kwa sababu hatujawahi kuwa na watu kama hawa
Naam, naam.
Sure.
ambao wameshiriki katika Marsabit County. Hawa sasa ni maybe sasa
Yeah. Role.
Ni kama sasa mabalozi pia, ambassadors, eh?
wamekuwa ya kama ambassadors sasa.
Yeah, sure.
Nikotize.
Sinaona.
Lemshon, mbona mkaamua kukimbia Marsabit?
Yeah,
Ni donge mlikuwa mnafuata ama nini?
kidogo niseme kwanza tumefurahishwa sana. Sisi tukiwa wanariadha, sisi ni mabalozi katika Kenya hii kila mahali.
Naam.
Tunaleta watu kuja pamoja kutoka katika sehemu mbalimbali kuja pamoja kuweza kuona kuwa naleta amani na kuweza kushirikiana ili kuweza kuendeleza kipaji. Kidogo naweza kuona sehemu kama Marsabit kule juu, Masaini, Samburu kule juu, kuna talenta ya vijana wengi wanaweza pewa nafasi, hata wanaweza shiriki katika hata kukimbia. Na kama sisi wanariadha ambaye tumekuwa tukifanya mazoezi, kama mimi nimetrain kwa miaka 15. So ninafurahi sana pia tuwe pale tuweze kuwa kama tunaangazia pia wale waweze kuiga mfano, ili pia kwa wakati mwingine tuweze kutarajia pia wanariadha kutoka sehemu kote nchini Kenya, kutoka sehemu ya Marsabit, sio eneo moja, ili wakuje pamoja wawe na amani, na tunapokuwa na hiyo ushirikiano, sisi tunaleta amani pamoja, tunaweza pata hata washindi kutoka kule.
Naam. Siku tu Kemboi, umetulia sana. Kuna janga hapa, maanake utumizi wa dawa zinazosisimua mwili ambazo wanariadha nyinyi mwazitumia sana, pengine wale ambao watakuwa wanashiriki katika mashindano haya ya utamaduni wa Marsabit, pengine advice yako ukiangalia, waangalia kamera hii, advice yako ni ipi? Maanake nyinyi mwadaiwa kwamba mwatumia sana, watu waambie vijana bwana, madawa sio ushindi. Advice yako ni ipi?
Advice yangu ni kwamba kueleza mazoezi ndio kitu ya maana na discipline na pia kula mzuri. Dawa sio suluhisho.
Pige glasi ya mursika, sio?
Yeah.
Janet, tunaambua muda haunasi, lakini mchango wa kaunti, serikali za ugatuzi, county governments, mchango wao ni upi katika kuhakikisha kwamba angalau wameleta uwiano?
Kunywa maziwa.
Maanake mbio hizi pia ni kama ni peace, uwiano, amani, kuleta amani haswa kipindi hiki cha uchaguzi.
Peace.
Je, mchango wa kaunti mbalimbali haswa kaunti yenu, mchango ni upi?
Mchango wa county,
Ama ni yapi ambayo mnafaa kufanya kwa sababu angalau?
kwanza kabisa ukiangalia kama race kama hii, county ndio wanaleta watu kwenye venue kuja kuparticipate, sababu county kubwa zaidi Kenya ni Marsabit.
Naam. Naam. Ni Marsabit, naam.
So inamaanisha kutoka pale Loyangalani hadi tuseme Marsabit ni kilomita kama 300. So ni impossible kuambia mtu atembee aje akimbie. Sasa county ndio italeta watu padi pale wakuja participate.
Naam.
Alafu pia communities kitambo ukiangalia historically wangeweza kukaa pamoja, lakini sasa ndio hivyo.
Vita kila saa, mkuki, nini, bunduki,
Lakini wanapocheza pamoja ni friendly, wanakuwa friendly kabisa na tunaweza kuwa na amani. Sa mikakati kama haya lazima yaendelee ndio tuwe na amani.
Naam. Je, ni mwaka huu kwa sababu ya uchaguzi ama mwaka jana mambo yalikuwa pia, miaka ijayo pia tutarajie mambo kama haya?
Si sababu ya uchaguzi, sababu this is the second edition ya Marsabit Run na ni 10th edition ya festival na pamoja ni towards peace.
Jamii ni nyingi.
Sasa ni kitu ambacho kitaendelea kila mwaka na tunataraji washikadau wengi zaidi watakuja na kusupport. Yeah.
Kauli ya mwisho pengine bro, sekunde kama moja moja kumalizia malizia sekunde mbili.
Pengine sasa yangu mi naona kama itakuwa muhimu zaidi, sababu nitaongea na watu wa nyumbani, hasa wakaaji wa Marsabit County pamoja na viongozi. Sasa nitawaambia Kuna changamoto ambao pengine itatulenga sisi hasa kama viongozi kuhakikisha kwamba hasa talanta ambazo ziko katika vijana wetu tuweze kuinua kwa njia ya kumobilize resources. Resources kama binadamu pia ni resource number one.
Naam.
Tunawa mobilize wale wako na uwezo, wale wako na mazoea, alafu pia resource kama pesa, resource kama technical persons, ndio sasa tuwatafute, tuwatrain.
Asante.
Pia tuwaeleze kwamba hasa mandugu zetu, kama mimi niko na ndugu wengi huko wanaishi Ethiopia na wengi pia wanaishi hapa Kenya. Hawa ndio sasa wanakuwa threat kwa international levels.
Asante.
Kwa hivyo nataka tuige hawa tuweze sisi pia bingwa kama wengine.
Sekunde mbili, sekunde mbili, ameongea sana, sekunde mbili.
Okay, thank you. Mimi nasema kwamba mimi nafurahi sana na tunataka tuwe mfano kwa eneo hilo na tutazidi kusaidiana kutembea kote nchini Kenya kuweza kusaidiana.
Asante. Sekunde moja, Kemboi.
Changamoto ni moja. Unaweza kuwa pale umefanya mazoezi kabisa, mwili iko sawa. Unaweza kuwa na changamoto ya usafiri, transport. Pia pale kuna changamoto ya kama rent na vitu kama chakula. Hiyo ndio changamoto tuko nayo pale.
Asante. Pengine mwisho kabisa, Janet.
Mwisho kabisa tunakaribisha
Maandalizi yamekamilika?
kabisa kabisa, tuko tayari na tunakaribisha Wakenya wote waje Loiyangalani. Festival nzuri sana, very colorful.
Asante.
Yeah.
Na mpenzi mtazamaji, bila shaka tutatuma kikosi chetu kuhakikisha kwamba angalau wengine wamekimbia na pia kuangazia. Fred Junior Nyabera anasema anapigia upatu Juventus. Okech Odeni anauliza, "Which match will you show?" Tutaonyesha mchuano huu wa leo, mpenzi mtazamaji. Ni Cyrus Mriti, mechi ni ngumu ikizingatiwa viwango vya wachezaji vipo juu, uchache wa magoli upo, Juventus atashamiri ila kipindi cha pili. Ernest Orikoi, Juventus win 2-1. Jackson Ndungu, Juventus ndio watashamiri. Curtis, asante sana. Mpenzi mtazamaji, Matara Innocent, Monaco itashinda Juve. Al Habib Changana anasema Monaco wataibuka na ushindi. Sina la ziada mpenzi mtazamaji, na kushukuru kwa kunazima macho na masikio. Tupatane papa hapa kwa makala mengine ya Zilizala Viwanjani. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, asante sana. Mimi nimekuwa wako Hassan Juma.